Firauni akawa anamlea mtoto yule, lakini mara ya kwanza kumuona Firauni alisema huyu mtoto tumchinje, maana ni wa kiume na mimi nachinja watoto wa kiume, na huyu anatoka Bani Israil, auliwe. Mke wake akasema la taktuluhu asa an yanfa'na au natakhidhahu walada, usimuue, huenda akatufaa au tukamfanya mtoto wetu, usimuue. Firauni kamwacha. Lakini Mwenyezi Mungu anasema faltaqatahu ahlu Firaun, kule kule watu wa Firauni walimlea, liyakuna lahum aduwan wa hazana, awe adui yao na mwenye kuwatia huzuni. Tulichokifanya sisi ni kitu kimoja tu, alqaitu alaika mahabbatan minni walitusnaa ala aini, tulipeleka mapenzi katika familia ile, wakakupenda wewe Musa, wakakupenda, lakini hawajui kama ulikuwa ni adui yao. Sasa nenda kawatie uadui. Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni sasa, ule wakati wa kutia huzuni na hofu ile familia ndio huu, kwa sababu niliahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahadi yake alisema vipi? Mwenyezi Mungu alisema tutawamakinisha katika ardhi, na tena tutawafanya wao waishi katika mgongo huu ardhi. Wanuri ya Firauna, na tutamwonyesha Firauni, tutawamakinisha wana wa Bani Israila, yani watakuwa wanahodhi hii ardhi. Yani Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wanajalahum aimma, tutawafanya hawa wana wa Bani Israila kuwa ni viongozi wa ardhi, wanajalahum alwarithin, na wao watakuwa ni warithi wa hii ardhi. Si leo wanadhoofishwa, wanapigwa. Na huyu Firauni, wanuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, tutamwonyesha Firauni, Hamani na jeshi lake mambo anayoyaogopa, yale mambo ya vitisho ndio tutakayowapelekea. Unaona ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanamke anasema huyu mtoto usimuue, huenda akatufaa au tukafanya kuwa ni watoto wetu. Na Firauni kakubali, hakumuua, akawa anaishi pale mpaka kakua. Mwanamke, waraa kullu adhimin imraa, nyuma ya kila mwanamme aliyeendelea mwenye mafanikio kuna mwanamke. Nyuma ya kila mwanamme jabbar kuna mwanamke. Kuna habari na Sayyiduna Umar siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake. Umar ni mtu shadid, na Mtume alikuwa anasema ashadduhum Umara, mbabe wenu katika Uislamu, mbabe wenu ni Umar. Ashadduhum Umara, ndo mbabe wa Waislamu. Sasa Umar alijiliwa wakati wa khalifa wake, alijiliwa na mtu ambaye huyu mtu ana malalamiko na mke wake nyumbani. Mkewe anamsema sana, anamtuma mno, kwa kaja kuleta mashtaka kumshtaki mkewe. Lakini akifika nyumbani kwa Umar anasikia ndani ya nyumba ya Umar kelele nyingi za mwanamke, anashambuliwa Umar. Akaenda zake yule bwana kurudi nyumbani. Umar anatoka, anamwona bwana anapinda, anarudi, akamuuliza, hebu njoo, mbona nimekuona unakuja alafu unakwenda zako vipi? Bwana yule akasema, nililoliacha nyumbani nimelikuta hapa, nililoliacha nyumbani nimelikuta hapa, kwa hiyo naona ni sawa tu. Akamwambia, umeacha nini nyumbani? Anasema, nyumbani kwangu nimeacha kelele za mke wangu, naleta hapa mashtaka kumshtaki yeye, lakini nafika hapa ndio nazikuta. Omar, wewe unagombwa na mke wako. Omar akasema, hawa kuna muda tuwaache na wao waseme, kama wana mambo kwenye mioyo yao yatoke yale mambo, at least watapata baridi, nyoyo zao zitakuwa. Sasa mwanamke naye akitaka kumshawishi mwanamme anamshawishi. Mwanamke mmoja anawaingiza wanaume 10 motoni. Mwanamke mmoja tu wanaume 10 anawapeleka motoni wasipokuwa makini naye. Baba yake, wali wake, mtoto wake, kaka zake, wajomba zake, wa 10 idadi yao wanakwenda motoni kwa kutokuchungwa yule mwanamke. Na Mtume alikuwa anasema, man ala jariyataini falam yablughu minhuma alkhuntha adkhalahuma Allahu aljanna.
Mtu yoyote atakayewalea mabinti wawili wasiwafikishe watoto hawa katika njia ya upotovu na tabia mbovu, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi wazee hawa. Mabinti wawili tu wakilelewa katika nidhamu nzuri. Bibi Hawa akamshawishi mume wake, tukale tukale tukale, wakakubali. Shetani alichokifanya, fadallahuma bighururin, kawapeleka tu yeye. Walipofika, Adam kachuma tunda, kala mkewe, akaonja Adam. Mwenyezi Mungu anasema falamma dhaqa shajara, walipoonja tu lile tunda, badat lahuma sawatuhuma, nguo zao zikavuka, wakaanza kuonekana watupu, hawana nguo. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakaanza kuyakimbilia majani ya peponi. Mola wao akawaita, alam anhakuma, wanadahuma rabbuhuma, Mola wao akawaita anawaambia, alam anhakuma, sikukukatazeni an tilkuma shajara, dhidi ya ule mti, wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, na nikakwambieni shetani ni adui yenu mbaya, adui yenu wa bayana. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Nabi Adam kapata maneno kwa Mola wake akatubu, anamwambia ya Rabbi wa bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, Mwenyezi Mungu kwa haki ya Muhammad na kuomba unisamehe. Mwenyezi Mungu kamuuliza Nabii Adam, kaifa arafta Muhammad walam akhluqhu min ba'd, unamjuaje na sijamuumba Muhammad mie, unamtambuaje we Muhammad? Anasema Mwenyezi Mungu, uliponiumba, lamma khalaqtani, uliponiumba, walafakhta fiya birruhi, na ukanipulizia roho, rafa'tu ra'si, nimeinua kichwa changu, faraaitu fi qawaidi kursiyika maktuban, nikaona kumeandikwa kwenye miguu ya kiti cha enzi chako, kursi yako pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Faalimtu annaka lam tadhifa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilaika, nimetambua kuwa utaliunganisha jina lako na mtu mwingine isipokuwa mtu huyu anapendeza zaidi kwako. Kwa nilipojua huyu Muhammad ni mtu unayempenda sana, nikakutaka msamaha kwa haki ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Adam, qad saddaqta, umesadikisha, qad saddaqta, umesadikisha. Falaula Muhammadin lama khalaqtuka, falaula bihi lama ghafartuka, kama si Muhammad nisingekuumba, na kama si Muhammadi nisingekusamehe. Huyu mtume wetu Muhammad